Ondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu.
Adamu, uko wapi Adamu?
Oh, eh.
Hiyo ndio hasara na faida ya mali za kurithi za kishirikina. Usipozurika wewe, basi mali zako zote lazima zitateketea, na bado utateseka sana mpaka mwisho wa uhai wako kwa kile ambacho ulichokifanya. Siku zote tamaa mbele, mauti nyuma. Wacha.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu we.
Mama yako ungemlea, mbona
Mwenye mkuu, vipi tena? Kuna shida?
Mama Adam, nimekuja kukupa angalizo. Una matumizi mabaya sana ya pesa. Sikukatasi kwa sababu hizo ni mali zako na ni pesa zako, lakini kila nikikuangalia wewe huna tena mtoto mwingine. Jiandae na kafara, na kafara ambayo inahitajika, unatakiwa kutoa kiungo chako cha mwili wako.
Mwenye mkuu, nitoe kiungo tena? Nitatoa jamani kiungo gani tena jamani?
Samahani, tulikuwa tuna shida na madam.
Ha? Mulimpa taarifa kama kuna vidudu mtu kama nyewe mnakuja kumuona?
Wewe tunachotaka sisi ni utufungulie mlango. Tufungulie mlango, huyo bosi wako mwenyewe akituona anatufahamu, yani sio lazima mpaka wewe utujue.
Na yeye sisi anatujua, sio mpaka tuanze kujieleza kwako. Yeye akituona tu anatujua.
Hivi kuna mgonjwa asiyomjua daktari wake? Nyewe wagonjwa nini? Au tu mmefituka kama mnakimbia mabomu ya Mbagala mmekuja tu hapa? Eti.
Ana taarifa zetu na anajua kama tunakuja.
Ah. Basi kama yeye anajua mimi sina taarifa hizo. Alafu sijui huyu madam huwa ananitega tu na hivi vitu vingine vinakuja kutokea hapa. Ama sijui vipi tu siku zangu zinakuwaga za nuksi za mbaya mbaya tu.
Yaani unajua sisi haina haja mpaka wewe utujue. Sisi yani ukitufungulia tu yeye mwenyewe akituona tu tutamalizana naye. Yaani sio mpaka uanze na wewe kuongea ongea. Tuna shida naye bwana, tufungulie tuingie.
Na yeye sisi anatujua, sio mpaka tuanze kujieleza kwako. Yeye akituona tu anatujua.
Ulishai kuona wapi? Mpaka mama leo hawe na wageni, mimi nisijue hapa getini. Hivi kweli?
Huyu ana shida. Sasa usijali kuhusu hizo shida zako. Tutakupa kiasi chochote kile unachotaka. Sisi tunachotaka kuingia tu humo ndani.
Oh. Okay. Sasa kwa taarifa yenu, mimi kiasi hicho mnachonipa mimi mwanzoni nakipata humu ndani mpaka kinamwagika. Tena kwa kazi laini, simple ya kumzuia mtu tu asisome Biblia. Mzigo na upata. Sasa nyinyi kazi gani mnataka kunipa mimi? Iko kiasi mkanicheka ujinga kwa uruhusa hapa mpite. Haingii mtu hapa.
Kwa nini kuna mlango mwingine tofauti na huu?
Mtoka hapa. Unaongea ujinga wako. Tafuteni pa kupita.
Kwani una shida gani bwana?
Wewe. Hebu achana na mimi.
Mimi najua kuna shida utakuwa nayo na matatizo.
Mimi nina shida na vyote. Na upwiru, na shida na hela, Na nina shida vile vile ya kazi. Sawa? Tangu nimekaa hapa getini. Kwanza na mwaka sasa na nusu na upwiru. Pili, kama shida ya pesa bosi wangu ananilipa vizuri tu. Nishakwambia kwa kazi ile pesi. Sio ya mtu asome Biblia, hela ananilipa. Tatu, nina shida ya kazi. Ndio hii hapa. Sasa hivi nishakuwa control hapa. Geti nafungua hadi na tako. Sio mikono.
Hamna bwana, yani kwa mimi ninavyokuona naona hujapata mambo yetu muda mrefu. Kwa hiyo ukitufungulia simu mlango kuturuhusu tuingie, utachagua wewe kama unataka kula mimi au unataka kula yule, yoyote utachagua wewe. Tufungulie basi. Si umeona hata shati imesahau kufunga vifungo.
Hata na zipu sijafunga vizuri.
Basi usijali, mimi nitakufunga.
Ah, ndio panzisha tu kwa juu. Hivi viungo visionekane. Ndio staili yake.
Basi sawa, turuhusu tupite.
Naruhusu eh? Chakula wote double double. Subirini. Subirini eh?
Tukupigia pasi.
Piga pasi eh?
Eh.
Ah, subirini natoka na mbwa sasa hivi, sawa? Subirini. Na wewe asija. Mbwa. Dogi. Shika. Pelekeni kwa ukimwi wenu. Jinga kabisa. Nikuja hapa vitako vyao kama nukta. Mbavu. Umekaa hapo wananuka kichocho. Jinga huo. Magonjwa kibao sasa hivi yananania na wewe. Huku corona, huku ngine Ebola, sio kwingine vichocho. Huyu tena mwingine ndo mgumu kama nini yani. Kaka hapa ni kanishika utafikiri Bruce Lee vile anataka kuvunja nani mkono wangu. Huyu mwingine kama mcheza mieleka. Wewe unanziba pumzi wewe, mimi nisipumue. Acha nibaki na utamu wangu. Kwanza sabuni ziko kibao. Kila aina siku hizi wanazitoa. Na kuna sabuni moja juzi nimeima. Yeah! Acha uje uniongope mimi vitu vya kuna nani unipeleke nitoe duniani kijinga jinga. Na sabuni nimwachie nani? Kazi imetumwa. Nabaki na utamu wangu mwe. Ndio getini hapo kunachosha jamani. Yaani sio rangi yangu basi. Yaani kwa kama Manara. Vile vile yani Manara mtu akija apingi huyu Manara mweupe. Maisha. Kama hata leo kidogo hata nijigaragaze hapa kwenye kinani kesi kidogo. Tamara. Tamara. Njoo mama. Tangu tuwe wapenzi tulipendana kipenzi, penzi letu la thamani. Tangu tuwe wapenzi tulipendana kipenzi, penzi letu la thamani. Tamara. Hizo nyimbo zetu sisi Wakurungwa wenye mvi hadi kwenye kwapa. Sio nyinyi sasa na nyimbo vyenu watoto wa mwaka 2000 hizo vinyimbo vyenu sijui vinyimbo gani sijui. Hili hapa hili. Hili hapa hili kwa. Ah, jamani nyinyi. Sijui wajukuu zenu watacheza vitu gani, mtakuja kuwachezesha vitu vya ajabu ajabu sana nyinyi mtakapokuja kuzeeka. Si kipindi chetu hicho unazisikia nyimbo ti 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 ti. Sauda mama. Ili hapa nampeleka kwa Mpalange. Kwa Mpalange. Ndio mjukuu wako anamwambia hivyo. Mara. Unajua nini Tamara? Nimekuita hapa Kuna vitu nataka tuzungumze kidogo. Sawa?
Sawa.
Sasa kwenye kitu ambacho nataka nikwambie. Je, umekuja naye mpaka huku?
Nilikuwa nafanya maombi kidogo hapo ndani.
Ah?
Nilikuwa
Ulikuwa unafanya nini huku?
nafanya maombi kidogo.
Maombi? Okay. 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 Sasa ni vizuri kufanya vitu kama hivyo. Sawa? Kufanya maombi ni vizuri. Na mimi mwenyewe nimekuita hapa nilikuwa nataka nikwambie mada hiyo hiyo. Eti hapo kuna siku nimekaa hapa bwana, kaja mama yako anaanza kuniambia, ukimwona Tamara, ukimuona anashika sijui Bible, kitabu cha Bwana yake, eti cha Bwana, kitabu cha Bwana. Tie kebu.
Unipige mimi?
Tena sio moja. Nilivyoambiwa. Ha! Ndio kana lomba nikishakuua. Kaambia mtie kebu au mtie singi. Ukimkuta usimkuta anasoma Bible kamwachia mamako. Sasa nikajiuliza, why? Kwa nini?
Ndio hivyo, yani hataki hata nisome. Na hapa kashaniambia hivi vitabu vyote nivitie moto, hataki hata kusikia.
Yesu wangu.
Ndio.
Hakemu?
Lakini ndo kwanza mimi naendelea zangu kusali na hiki bado ninacho.
Ah. Sasa mimi aniambie nikukataze kusoma hiyo na nini? Ina maana yeye hataki mimi niende peponi. Au kachana na kijini chake cha kuelekea motoni.
Sijui mwenyewe anafikiria nini.
Tamara mwanangu, wewe endelea kusoma. Sawa? Na endelea kusoma hivyo. Na asikushawishi kitu kwa sababu mimi nichamuana kwanza nikamwangalia. Nikamluku. Sio hii ya vocha ya kuingiza umeme, nikamwangalia, nikamluku vizuri, nikajua huyu mbona kama ana spirit fulani hivi. Kiushirikina fulani hivi, kispiriti cha ushirikina. Hata mimi nakaaga hapo getini. Nikikaaga hapo getini nashangaga. Mimi kazi yangu ni ile sukuma twende, tunasukuma geti. Mtu anaingia nasukuma geti, mtu anatoka. Nasukuma geti anaingia nasukuma in and out hapa. Lakini mshahara wangu ninaopewa, ha, mbona nitazekea tu hapa hapa. Nitazekea tu hapa hapa. Siwezi nikagoa kwenda sehemu nyingine. Sasa nafanyaje pana mshahara nabwagiwa?
Ndio hivyo hataki, ndo kashaniambia kwamba yeye hapo ndo Mungu wa pili duniani, akishasali yeye dua zote zinaenda. Kwa hiyo mimi nisisali, hataki hata kusikia.
Anataka kupeleka motoni. Wewe fikiri kwani mkifa mnakufa wote? Wewe unakufa peke yako na yeye anakufa peke yake. Kila mtu anazikwa kwenye kaburi lake. Sasa usifanye maombi kwa nini? Asikuchuze. Asikuchuze. Endelea kufanya maombi mama. Sawa?
Sawa.
Au mamako amekata rufaa ya kwenda peponi.
Sijui mwenyewe.
Anatafuta support. Sasa atachagua support ya hiyo, yeye atajua ipo kutafuta. Atafute mawe. Mawe hapa ile aende nayo. Wakibiriti tu unaunguza.
Ah, ngoja tu nikaendelee na shughuli zangu.
Ah, kwani huko ndani unapika nini leo?
Wali
Kitu cha wali? Wali nini?
ana kuku.
Ha? Wali kwio? Awacha wewe. Acha wewe.
Ndio.
Paja basi. Kifusi eh? Mwendo ule ule.
Haya, poa.
Kifusi. Ah, Tamara. Baby Tamara. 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 Kwenye pote?
Selengo huyo.
Madam.
Selengo, unatumia hiki kitu.
Hiyo si waini hiyo. Hiyo from Urusi au wapi?
Kitu kizuri sana hiki.
Nimetumiaga zamani. Yaani zamani sana hiyo vitu tumetumia. Na siku moja moja.
Ah, shika.
Asante.
Yes.
Ni basi hivi vitu navijuaga. Na mimi najuaga nikichukuaga ni kuweka tu vyombo. Nabugia. Kachangamsha bongo.
Ah, sasa Selengo.
Urusi? Ni ruhusu kidogo niongeze pegi ya pili madam.
Sawa.
Hii yenyewe.
Ah. Sasa Selengo, kuna kitu nataka unishauri. Unajua huu utajiri ambao niko nao, kuna jamaa mmoja ambao anampenda binti yangu, ndio amenigaia huu utajiri, lakini binti yangu hataki kuolewa naye tena. Nimemtumia watu wengi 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 waje wamshauri akubali kuolewa, lakini huyo binti ananyosha kale kitabu kake, wale watu wanasahau, wanaondoka. Si kachawi, si kigego huyu binti, sielewi. Kwa hiyo nataka ushauri wako au, na pia nataka unisaidie kwamba hivi uende umwambie bwana mshauri bwana, ili akubali kuolewa na huyu jamaa, ili aniongezee utajiri. Ndani ya utajiri pia mimi nahitaji mjukuu. Umri tena umeshaenda, naweza nikafa bila mjukuu, na mtoto wenyewe ndio yule kama unavyomuona. Kwa nataka aolewe nipate mjukuu, na wewe sasa utafaidika, utapata mshahara mara hizi mara mbili.
Unamzungumzia nani? Si huyu Tamaa?
Ndio.
Okay. Sasa madam unaweza ukaniruhusu kidogo nipige pegi ile pale japo kimoja tu kusudi niongeze appetite yako kujibu vizuri.
Usinywe kwanza, utakunywa ukimaliza kunishauri na ukikubali ombi langu.
Yaani pegi moja tu sababu siku nyingi, yani pige kidogo.
Ukinywa sana hii utakuwa huwezi kunishauri. Nishauri kwanza, futa gonga, hiyo ni ya kwako.
Au unaona kama nikigonga nitakupa jibu la ulevi ulevi?
Ndio.
Okay. Basi labda nikuulize. Unamzungumzia mwanao gani? Ni huyu Tamara ama ni yupi?
Ni huyu binti yangu.
Kama ni Tamara, kwa mimi ninavyomuona na ninavyomjua, Tamara ni bado mdogo sana. Hawezi akaolewa kwa kipindi hiki. Na ninavyomwangalia kama sio miaka 16, 12, 13, 14. Sasa hapo si jela hii? Hii si jela. Na kama tukikamatwa, mimi kazi yangu pale getini pale. Kazi yangu pale ni kufungua na kufungua. Kwa hiyo kama akija polisi, mimi nitakuwa ni shahidi tu. Na mtuhumiwa namba 1 utakuwa ni wewe mama.
Sasa vitu kama hivyo, kwani tusisubiri kidogo kaka nani kakachukua muda japo kama miaka miwili mitatu vikaongezeka hapa juu.
Selengo, umri ni namba tu.
Namba?
Nahitaji binti yangu aolewe. Na hiyo kazi utaifanya wewe. Nataka kuwa tajiri, wewe hutaki? Una mshahara 500,000 kwangu. Mara mbili milioni 1. Kwa akikubali kuolewa tu basi milioni hiyo na mimi nitakuwa tajiri. Pia nitapata mjukuu. Unafikiria nini?
Ngoja kwa nitafakari kidogo.
Maumivu tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anayetegemea, tegemezi kwa familia, inauma.